Wakati mwalimu Alex Kashasha akitupa tathmini ya goalkeeper Peter Manyika kunako katika dakika hii ya 8 ya mchezo huu. Simba wanajipatia bao moja, goli zuri kabisa mwalimu hili.
Bonge la bao Chacha Maginga. Tulibahatika kufanya interview kabla ya mechi hii, lakini nikawa nazungumza kwa namna jinsi Simba walivyo. Unauliza tu idadi ya mabao, lakini swali la kwamba wamefungwa ngapi linakuwa gumu. Imepigwa soka la maana kuanzia eneo la katikati, build up ilikuwa nzuri sana, akiwa amehusika Nyoni Mzamiru, lakini baadaye Chama na Luis Konde Boy, baadaye ngoma ikatambaa upande wa mashariki kule, akaipata Lali Bwalya kama kawaida yake, weaving style, ilipigwa penetration passes, ground pass na
Aishi Manula amini. Inaweza kuwa mwalimu ametusikia nini?
Lakini wakati mwingine ndio hasara ya kucheza mpira nyinyi muda wote, yani mnakuwa dormant. Kwa mfano kabla hii mimvu haijahamia upande wa Simba, Manula alitoka kabisa kwenye penalty box akatembea kuja karibu na katikati, tena hamna shughuli. Kwa hiyo mwili uko chini, ile heartbeat, mapigo ya moyo yako chini, blood circulation iko chini, mentally hayuko active. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mpira umekwenda kupigwa kona, unaweza kuona kama vile alivyokuwa anababaika kudaka. Si kwamba beki imejipanga vibaya, ingawa ameruhusu ule mpira umekwenda mpaka kwenye eneo la Manula, wangeweza kucheza mapema, lakini na Manula mwenyewe angeweza kuruka akaublock ukiwa hewani kabla hujamfikia mfungaji. Chacha Maginga.
Asante sana. Bao ni 1-1. Dakika hii ya 29 Dodoma Jiji wanasawazisha bao. Wakati mwingine unaweza usiamini. Haya, kwenda kule Mzamiru. Mzamiru anaingia nayo yule hatari kule Miquissone, poteza. Siligonga kama mechi ya El Hilal vile.
Hey.
Goli la pili hilo.
Hii ni kama kwenye PlayStation. Lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba mpira katika akili ya kawaida unahitaji kuwa na kitu kinaitwa complex motor skills, yani kiwango cha juu cha matumizi ya viungo vya mwili ukishirikisha ubongo mwa walinzi wa Dodoma Jiji. Kwa akili kubwa Louis Miquissone akajua sihitaji kusimama, akawa kwenye acceleration, mwendo ule ule, perception speed, reaction speed, acceleration speed, akakuta ngoma ndio inatua chini, drop kick, akasema sio tabu, kapiga vile vile in step shot, bonge la bao, magoli matamu. Unaweza ukaacha kula ubwabwa usiku ukalala kwa sababu ya magoli mazuri. Kwako Chacha Maginga.
Futari na kwa taba na kule Simba kule hatari kule katika lango la timu kule Dodoma kule hatari, cheza pale vizuri kabisa. Nakumbuka wakati niko Sasa Isimbe kacheze wapi?
Asijui, labda anze upya. Clinical finisher, fox in the box striker, Kopa Shimba Mugalu. Baada ya kuwa mchezo ule ule umerudiwa, Lali Bwalya huyo ni prime playmaker wa Simba kwa leo, akapata mpira pale katikati, Chama aliondoka nao huku, akana kwenda kule, akaona hiyo tabu, akapiga back heel pass, pasi ya kisigino ikarudi Dagno, ikamkuta Lali Bwalya, akaisogeza tena kwa Chama, akatanuka akaenda mashariki kule, akatulia kabisa, akaona watu wamejaa kwenye penalty box, akapiga square pass, ground pass, grass cutter. Lali Bwalya, I'm sorry, Kopa Muga alichokifanya Shimba amekutana na ule mpira, akaunod, akaubadilisha uelekeo, akapiga kushoto kwake kama ni mini semi post hivi. Taniwe radhi wapenzi wasikilizaji wa TBC Taifa, magoli namna hii technical jargons zinakuwa ni nyingi mno, lakini ni bonge la bao zuri la kutafuta la mipango. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana, dakika hiyo inakwenda 22. Chris Mugalu kama alivyozungumzia mwalimu Kashasha, bao la tatu. Ndugu yangu Nuru Mtoto, Deogras Shio, mtakuwa mna furaha kweli kweli huko mlipo.
Pia kichwani kwao Psychologically wako tough kwa sababu wanacheza ligi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo confidence, wakijaribu kuangalia scale ya mechi wanayocheza, wanasema jamani, wanaulizana tu wenyewe inakuwaje? Sasa ile inawapush. Kwa hiyo kuna kitu kwenye football, hasa kwenye football psychology wanaita intrinsic motivation, yani msukumo kutoka ndani, unataka kufanya jambo jema ili upate tuzo. Tuzo yenyewe ni mabao. Kwako Chacha Magimba.
Kuna Jonas Mkude yuko nje, kuna John Bocco ambaye anaingia hivi sasa, na huyu sio John Bocco, huyu ni angalau Ibrahim Ajibu. Wanamesheni wachezaji ambao ukiangalia Simba waliokopo nje bado wana uwezo.
Na ndio tafsiri ya timu kikosi kipana. Miongoni mwa sifa kikosi kipana ziko 7, lakini niseme mbili tu. Moja ni kwamba uwe na wachezaji ambao quality ama ubora karibu unafanana fanana hivi, isikupe tabu sana kuanza kufikiria kama asipocheza huyu atacheza nani, unaanza kumeza panado kwa sababu umuoni. Lakini sifa ya pili, kuwa na wachezaji ambao wanaweza kucheza nafasi nyingi, ndio kinachotokea kwa Simba hapa. Kwako Chacha.
Haya, anakwenda kule Shomari Kapombe, Shikapombe, anakwenda kule Kapombe, anaingiza moja nzuri kabisa huku. Kuna tena kupigwa mtu mkono. Anakwenda kule Morrison, toka nje, anakuwa ni goal kick ile. Ibrahim.
Na wapenzi wa TBC Taifa, Bernard Morrison amekuwa anatajwa sana, anaimbwa, lakini niseme ni miongoni mwa wachezaji wenye matatizo ya kisaikolojia, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio kwenye mechi hii tu, ni mara nyingi akiingia, aidha aanze au atokee kwenye bench, lazima atafanya kitu ambacho sio cha kawaida. Unaweza kuona hii foul, bahati nzuri mwamuzi alishamlinda, walimsandwich walinzi wawili wa Dodoma Jiji, akapiga filimbi. Bahati nzuri sheria sasa hivi mpira uwe kwenye lile eneo, akaanzisha. Mara yeye alikuwa bado anagombana mchezaji mwenzake, akaona ule mpira ukaja, akaenda kuanza kufanya mambo yake yale, Mario feint, Marco feint, wakambana pale. Wakati mchezaji wa Dodoma Jiji anataka kuatiza, akampiga mateke. Nafikiri na yeye kuna kitu amefanya mlinzi wa Dodoma Jiji. Yote haya anayataka yeye, si mchezaji mstaarabu. Wenzao wamecheza dakika 90, hakuna rabsha. Yeye kaingia tu sasa hivi tayari ameshaleta balaa. Lakini nisema kwamba anapenda sana kupunguza. Ni ati nzuri, shida ni discipline. Yeah. Lazima Simba wana kazi ya kufanya.
Haya.
Wampende wasimpende, lakini lazima wamtolee uvivu, wamfundishe, wambadilishe hiyo akili yake. Kipaji chake kitakuwa hakina thamani na kitapotea haraka sana.
Bernard Morrison yuko nje akipatiwa matibabu, dakika moja ikiwa imesalia zile za ziada.